No scratch, ni mbele mbele yao. Maisha hiyo. Kumbuka ni pale pale tulipoishia ndiko ambako tunasonga mbele. Wakati binti alipigwa na kitako cha jambia katika sehemu ya tumbo mpaka tema damu. Hawa jamaa hajulikani wametoka wapi, ila unaonekana ni expert, yani ni mijitu ya watu wenye uwezo wao. Usipime. Masikini ya Mungu anasema asante. Asante kwa kusaidia maisha yangu, lakini hamjui wala hajawahi kumuonaga. Ila anambia asante kwa kusaidia maisha yangu. Ghafla kijakazi wake akafika.
这位女子，
Tunamfanya nini mwanamke?
先带她去客栈吧。
Anambia mpeleke ndani. Sawa mkuu. Basi mkuu akaona mbebe mwenyewe, maana mwanamke ni mwanamke tu. Wakaamua kumpeleka katika sehemu ambayo ni ndani, ndio hii hapa.
去找个大夫。
Hebu muite dokta. Binti ana injury mkononi, ana bonge la ngeu. Kumbuka ni princess na hajafika nyumbani, kwa hiyo vijakazi wake atakuwa anawapa wasiwasi kwa sababu anatokaga akiwa anamfunika mtu mwingine mavazi yake. Sasa hali hii inamfanya binti akunja mikono kwa nguvu sana. Hili lijomba ambalo hata hatujalifahamu linaitwa nani kwa sababu limekomaa, cheki hiyo kidole ni ngumu vibaya mno. Yaani na vidole vicheki hiyo kidole, kidole ya kidume yani imejaa huko mbele balaa, cheki kucha hiyo. Yaani ni mfano wa jitu la kale, liko fiti kinyama yani. Shughuli ilikuwa sio ndogo. Tunarudi moja kwa moja nyumbani kwa upande ambako alipofikia bwana Prince Lee, kamanda wa SUA. Kwa mara ya kwanza leo alishika mwanamke, na baada ya kumshika mwanamke alikumbatiana naye, alikutana na hali ambayo ilikuwa ni ya tofauti mwilini mwake. Mwili ni kama vile ulikuwa unadai kitu, akajikuta amemshika mwanamke sehemu ya bega na kumtizama machoni. Kumbuka mapenzi ni chembe chembe za kuambukizana. Sasa hali inaanza kumuumiza ujamaa. Na huyu bwana hajawahi kumshika mwanamke wala kuguswa na mwanamke kama hivi.
别碰我，七哥。
Usiniguse we mshenzi. Ah, wapi wewe?
啊，你是可以碰女人，
Ulikuwa unafikiria kwamba ni yule mwanamke amekugusa?
那个少东家，
Yule mistress wa chai amekubamba baba. Yaani amekubamba. Sema sina uhakika kama kanibamba.
为了证明你是
Mimi sinajua ugusogi na mwanamke, lakini umemgusa mbao ukamkamatia mbanga. Hebu ngoja nitutoe mfano. Wakamleta mwingine ili waangalie je inakuwaje, maana huyu jamaa aguswagi na mwanamke na ana sababu za kutokuguswa na mwanamke. Ina maana sababu hizi ndo tunaenda kuzijua sasa.
完事之后重重有赏。
Mtizame huyo Ensamu hapo. Hebu mshawishi ashawishike. Mshawishi huyo Ensamu ashawishike. Basi bibie alianza kazi ya kumshawishi huyo Ensam Bobo. Taratibu alikuwa anaanza kumwagia maji taratibu kabisa. Huku jomba ametulia sasa, anajikaza. Hali kama hii huaga hataki. Hakishikwa tu hivi na mwanamke anakumbuka kuna siku vurumai moja iliwahi kutokea kubwa kweli. Asa anajikuta anajikaza mpaka anashindwa kujizuia. Anajikaza huku akikumbuka ile siku ambayo alimkuta baba yake, ni kama vile baba anahusika na kifo cha mama yake. Kamata dada watu, tupa huko. Mungu wangu, bomu limelipuka. Hehe, nini kinafuata? Akamkamata. Huyu jamaa usimuone usoni mzuri, amekomaa, cheki mkono hilo. Sasa Sasa anajikuta anataka atamminyia hapo. Ile siku ambayo alikuta baba yake kama amekaa na mama yake, akaita mama wakati mama amelala pale chini. Je, ni nini ambacho baba alimfanyia mama? Ndicho ambacho kinamkabili huyu bwana mpaka siku ya leo. Ntoe nje! Sio kamuua hapa.
啊，这个没。
Toka haraka, mtihani umegoma. Ni kama mizuka inataka impande ya mtoke maganda.
不是说万无一失吗？
Ulisema kila kitu kimesetiwa.
不失败。
Sasa mbona imedondoka kwa ukubwa hivi?
殿下，为到消息，
Crown Prince, kuna habari nimezipokea.
遇刺。
Prince Lee alivamiwa kwenye jumba la chai na inasemekana waliomvamia hawajajulikana, ni watu waliovamia vinyago ambao waliokufa pia hawakujulikana, maana walikufa na wana hawakutoa taarifa yote.
殿下，你有关，是你给太子殿下出的馊主意，
Tulimwambia huyu jamaa afanye plani na amefeli.
忘了吗？
Mzee, anapombavu hivyo ufanye ujinga namna hii.
怎么这么鲁？若是这么鲁，那还……
Prince Lee mpaka sasa ilikuwa ni rahisi kumtoa hata maisha yake, lakini haujafanya chochote na unaingia kwenye hatia.
上，这文杰说的也对，
Anasema EGS sio pointi ambayo ni husika tuliotarajia.
要不是我们早有准备，
Maana tulikuja na mpango ambao tuliupanga vizuri tu.
恐怕早就成为肉了。
Naogopa. Unajua naogopa nini? Naogopa huyu ndege jinsi alivyokuwa kwenye hii keji, mtu asije akaja akawa kwenye hii keji kama huyu ndege.
不能不处。
Kwa hiyo lazima muangamize ushahidi ambao anaye kipande bwana huyu.
此次刺杀没有成功。
Anasema tu yule wavamizi ambao walikuwa wameweza kujaribu kufanya uvamizi haikuwa salama mwanzoni kwa sababu jamaa wanazo piece of evidence.
的隐秘门
Kile kipindi cha kipisi cha ushahidi wanacho.
专替人消灾解难，打听密探，
Anasema tujaribu kuficha maelezo, lakini tayari kazi inaonekana kuwa imefungua njia.
经历了。
Kuna kitu kilienda vibaya.
所以瞒着我向太子殿下推荐了
Anasema sikilizeni. Lazima tujue ili swala liende gizani, maana hakuna njia nyingine.
刺杀密府，陛下的
Unielewi? Swala hili linataka lifelishwe. Jamaa akipata information nyingine tu tofauti na ile alionayo, ni kwamba Crown Prince ataingia hatiani.
殿下的处境就越危。
Crown Prince atakuwa hatarini.
那若是有证据呢？
Anasema huo ushahidi mwingine ni upi?
啊？
文杰，还不赶快去办！
Ujie. Sasa akisha ile swala la kaa vizuri sasa hivi.
让你了胧月楼抓证据。
Sepa. Nenda kule katika wanasema jumba la chai, kamata watu wote wale. Pale wale nitakuwa wale watu wabebe ikesi. Imeisha hiyo.
嗯。
Una akili sana we dingoli wewe. Kwa hiyo ikesi ikabebeshwa kwenye jumba la chai. Kwa majamaa alivamiwa pale kwenye jumba la chai.
几个，
Brother, tunarudi upande wa pili nyumbani huko. Kaka kanuna kwa sababu kamletea mtihani ambaye ameshindwa kuvumilia.
我错了吗？
Samee kwa ile kesi moja.
鲁莽，我也不应该抱着。
Sikujua kama ingekuwa hatari namna hii.
七哥，
Samee brother bana. Hawa wanatafuta ushahidi wa kumfunga Crown Prince. Crown Prince anatafuta namna ya kuwaua. Ina maana wana kipisi cha ushahidi Crown Prince alishai kuuzaga vyeo.
我看不会有人这。
Issue iko wazi kabisa kwamba ni Crown Prince ndo ametenda haya. Sasa tunafanya nini?
当了这么多年，他们终于出手。
Anasema issue hii imefunikwa kwa muda.
接下来我们该怎么办？
Unafikiri ni kitu gani kinafuata kutoka hapa?
非同一般，我们是不是应该再
Wale wahuni wanasikiliza, lakini tunasema ni watu wa kawaida.
有别的什么痕迹啊？
Tunafanya nini kutengeneza mazingira? Usijisumbue brother.
必已人去楼空，
Kwa sasa hivi hakuna lolote ambalo tunaweza tukalifanya zaidi ya kutafuta nafasi kwanza iliyo nzuri.
看看明天有什么大事。
Pengine labda kesho kuna kitu ambacho kitatokea. Kesho? Kitu ambacho kinatokea kesho ni kipi? Hawa watu mpaka sasa sisi hatujawafahamu ni kina nani. Wako wawili, mtu na bodyguard wake. Binti anakuta amepigwa bandage kwenye msuli wa mkono. Sehemu aliyoko hajui hapa ni wapi. Lakini mara ya mwisho anapoteza fahamu, aligundua kwamba amesaidiwa. Pale kuna kitu kinachemka kweli pale.
Najua majiko ya Wachina yanakuaga mezani mara nyingi. Sikia logo la gongwe hilo, lisiza hilo. Binti aliamka kisha akatoka kule alipokuwepo kuja mpaka upande huu anaposikia sauti ya gitaa likilia. Gitaa la kizamani la Kichina ambalo linaitwa Siza, linalochongwa na mti maalum ambao unaitwa paluni. Sio mti wa pau kachongea gitaa halili. Huo mti wa paluni ni mfano wa mti wa kuchongea vinyago kwa huku kwetu. Wengine wanaziita makonde.
好听。
Ni nzuri sauti.
姑娘醒了，
Umeamka? Ndio, nashukuru.
小女子昨夜遭遇宵小，
Hasema nilikimbizwa na wahuni jana usiku. Nashukuru kwa msaada wako.
举手之劳，何足挂齿。
Sio ishu kubwa sana. Karibu, unakaribishwa.
在下请了一位大夫。
Nilikupatia dokta vipi lakini unajisikiaje?
姑娘的外伤
Maana alisema gauni yako ulovaa limechanika na umeumia, kwa hiyo ulikuwa unahitaji kupata msaada mwingine tofauti na hapo ulipofikia ili ujisikie vyema zaidi.
取内伤，多静养几。现在感觉如何？
Anasema kwa sasa niko sawa.
如有打扰，
Niseme tu kwanza nashukuru na niombe radhi kwa usumbufu uliojitokeza.
昏迷不省人事，在下自作主张把姑娘带到此处来，还
Hasema usijali, bila kusema ruhusa yoyote, ni kwamba tu umepata. Anasema umesaidia maisha yangu. Hakika we ni mtu mwenye huruma sana.
方才文公子弹的这首曲子，
Nimesikia melody ya mziki ambayo ulikuwa ukipiga ni wa kipekee.
听姑娘此番话的意思，
Anasema inaitwa Jingyu, tone ya Jingyu.
只是纸上谈。
Ni zile ambazo zinaitwaga instrument. Anasema mimi najua pepa peke yake.
那姑娘觉得这首曲
Unafikiria vipi kuhusu mziki?
这首曲子悠远
Melody bwana. Melody ni kitu ambacho kinaingia kwenye mahali hivi kwenye moyo.
无语表，
Yaani tuni zinatoka nje zinaingia masikioni, lakini pia zinaweza zikachezesha mwili kwa namna moja au nyingine.
能从此曲中听出悠扬背后的黯然沧桑，
Anasema basi sikiliza, unajua unaposema tuni ya kipekee maanake kuna vitu ambavyo unavijua zaidi ya hiyo tuni.
于琴上不俗啊。是在下7年前所作。
Basi mimi niliandikaga hiyo tuni miaka iliyopita.
岁不过双十出，
Kwa hiyo maana yake una miaka yani muziki huu umeandikwa miaka mingi iliyopita, miaka 7.
竟有如此。
Inaonekana kodi ya muziki huu unao muda mrefu kweli.
小女子随口一说，
Jambo niulize kidogo jamani.
此次承蒙公子搭救，
Nashukuru kwa msaada wa maisha yangu, lakini sina cha kukulipa.
他日
Siku moja tukikutana nitakulipa.
打扰多时了，你该
Nimekaa hapa kwa muda wa kutosha, kwa hiyo ni vyema ningeenda nyumbani.
下命人为姑娘准备了些早膳，
Hasema tulikuandalia breakfast, kifungua kinywa.
用完再走。
Karibu pate kifungua kinywa kwanza.
子好意，
Asema kiukweli ofa mlonipa ni kubwa. Kuna mambo ya kushughulikia na hivi nyumbani unanisubiri, naomba niende.
这样，在下不便强留了。
Da, sawa, nisikufanye ukae.
人，
Mlinzi!
向勇在。
Ndio mkuu.
送这位姑娘。
Mwiskoti bibie.
是。
Imeisha hiyo.
多谢公子。
Asante mkubwa. Anaitwa Solong. Huyu Solong naye hatumjui, hatujai kumuona, lakini inaonekana macho yake pia naye ni kama yameona kitu. Na ukumbuke huyu binti ameshaanza kupendwa na Lee, japo kwamba Prince Lee mwenyewe hakujua kama huyu ndiye bibie princess kutoka katika nchi ya Queen. Sasa hapo inatokea kizungumkuti. Hebu tuone kwanza inakuwaje. Ni 13, twende 14 hapa ili tuone mambo yanasemaje, maana bado mambo ni yente yente, mambo ni shughuli.